Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba vile vile niweze kuelezea kwa kifupi majukumu ya baraza hili. Katika mwongozo huu tuna majukumu ya mbalimbali, yakiwepo ya zile kamati, yakiwepo ya kamati ya fedha. Nilipokuwa natoa elimu hii kamati ya fedha nilishatoa elimu ya majukumu yao. Naomba vile vile nitoe majukumu ya baraza la madiwani, ambapo inasema katika kushughulikia mikopo iliyotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, baraza la madiwani itakuwa na wajibu wa kupokea taarifa ya mikopo. Kupokea taarifa ya mikopo. Katika hili mwongozo huu, kanuni hii inaelezea kazi ya baraza ni kupokea taarifa ya mikopo baada ya kuchakatwa katika kamati mbalimbali.
Pamoja na kamati alizozitaja, wenye vituo vijiji kuhusika ndio wanashughulika na watu moja kwa moja, ili kuhakikisha kwamba watu wanaokopa ni watu sahihi, alafu wanawafahamu, badala wakawa tu mtendaji wa kata na afisa maendeleo ambao yamkini ni mgeni, hajui maeneo hayo na kadhalika. Pale watu hawazijui vizuri, lakini mwenyekiti wa kijiji au mtu mwingine wa hapa wa serikali ya kijiji mmoja wapo anawafahamu watu wa eneo fulani na tabia zake, anaweza kawashauri wale wakawapa mkopo watu sahihi na kutokupelekea tena kule kuchelewa kurejesha marejesho au fedha kupotea. Waliotunga hizi, waliotengeneza mwongozo hawakai na watu hivi. Kwa mfano hapa tuna mhasibu wa mkoa amekuja, si ndio? Siamini kabisa anatoka ofisini kwake, nyumbani kwake, ofisini. Nature ya watu wanapokaa kule, kama nawajua ni asilimia ndogo sana, na kwa nafasi alionao yeye hawezi na community katika low level kabisa ambayo tunataka tuwafikie. Kwa hiyo watunga sheria, they are not the consumer of the product. Kwa hiyo lazima tuone kwamba lengo tunataka tumfikie nani, tunayempelekea huduma ni nani, na kama tunayempelekea huduma hakushirikishwa, unafikiri ufanisi utakuwepo? Saizi right size kuna kuwaondoa wanufaika wa TASAF wale ambao wanaonekana wamegraduate na kadhalika. Hilo neno hilo kuliko kule chini ni tatizo, tena sio dogo, kubwa, lakini hatukuwa wazi na kueleza. Kwa hiyo itafikia mahala impact saizi tunachofanya, kanuni imeleta, si ndio? Tutaona utekelezaji wake umekaaje, tutaona effective yake ikoje. Kwa hiyo kwenye swala la risk assessment, naona utaratibu wa sasa unaweza kuwa na risk kubwa kuliko uliopita.
Ana urafiki na watu wa Mbalizi, kikundi cha Mbalizi au kuna urafiki fulani vinasaba, ameamua kupitishia Shizuvi ambako mwenyekiti hao watu hawafahamu, hajaamua kumshirikisha kwa sababu hamna kanuni inayombana mtendaji kwamba lazima amshirikishe nani, mwenyekiti, ambaye mwenyekiti ndiye anawajua watu wote kwenye ule mtaa. La pili, mimi kama mtu wa Shizuvi, kwa sababu leo hii sina afisa maendeleo wa jamii kwenye kata yangu, nilikuwa nakuomba labda wewe tuwaite wananchi uwape hizi semina namna ya kuwakopesha hivi vikundi, kwa sababu Shizuvi wengi ni wajasiriamali. Namna ya kupata elimu hii, muda mwingine mnawapa tu taarifa watendaji ambao hawawezi kuongea na wale wananchi, wananchi wakapata semina ya kutosha. Mwisho wa siku wakianza kukopa hela, inaonekana hawana uelewa wa kutosha, vikundi vya kule vikakosa hela, na kama sasa hivi vingi havijasajiliwa, wanaotaka fedha. Ilikuwa ni nzuri zaidi ofisi yako ije kutoa elimu, mimi niite mikutano, waje watoe elimu ili wale watu wanufaike na hivi vikundi.
Waliopo kwenye kata husika, je, wanafanya kazi iliyokusudiwa? Maana nimeona hapa malalamiko mengi yaliyopo hapa ni kwamba wale wasaidizi wako kuto kufanya ile kazi ambayo umewatuma na umewapa elimu. Kwa hiyo mimi ningeomba, na kwa kuwa wewe mwenyewe umeshaona maswali yalivyokuwa mengi, jambo lolote wewe ukiona mikono imekuwa mingi, ujue hilo jambo lina umuhimu wake. Sasa umuhimu imeonyesha waheshimiwa madiwani kwamba wale watu walioko kule chini hawafanyi kazi yao iliyokusudiwa. Kwa hiyo mimi ningeomba baada ya kikao hiki wasiliana nao wote wafanye kazi iliyokusudiwa.
Kwanza nianze kabisa la waheshimiwa, tetesi mnazosema mmezisikia kwamba hawajapata elimu. Wenyewe waheshimiwa, kuhusiana na masuala ya mikopo, elimu hii tunaitoa kwa njia mbalimbali kupitia vikao, kupitia kama huu mkutano wa baraza, tunaelimisha namna bora za kupata ambazo zinatumika sasa hivi kwa ajili ya wananchi kupata mikopo. Kwa hiyo elimu tunaitoa.
Na tutaendelea kuitoa. Sio nasema elimu haina mwisho, eh? Na tutaendelea kuitoa kwa waheshimiwa, sio waheshimiwa tu, watu wote wanaohitaji elimu hii. Kuhusiana na wananchi, utaratibu wa sasa hivi uliopo kweli unatofautiana na ule wa nyuma, lakini kidogo sana, kidogo, kwa sababu kuanzia mwaka 22 tulishauanza huu utaratibu unaoendelea sasa hizi, kwamba vikundi vinapitia maombi yake kwenye mfumo na kuanzia kujisajili mpaka kuomba mkopo, na maafisa maendeleo ya jamii ndio wanaotoa elimu hii kwenye ngazi za jamii kule kwenye kata, kuwapa wao elimu ya upatikanaji wa mikopo, namna gani watumie na kuwawezesha mpaka kuingia kwenye mifumo hiyo, kwa sababu wengine hawawezi, ndio wanawawezesha mpaka waweze kuingia kwenye mfumo na kupata usajili mpaka kufikia maombi ya mikopo. Kwa hiyo elimu hii, masuala ya maombi kupitia kwenye mfumo yameanza tangu mwaka 22, na sio kwamba ndio tunaanza leo, ila imeboreshwa tu. Mfumo ule wa mara ya kwanza ulikuwa na vitu fulani ambavyo huwezi ukafanya marekebisho. Kwa hiyo kilichofanyika ni ule ule, ila sasa hivi unaweza kama kuna kitu umekosea ukafanya nini marekebisho, ndio tofauti yake. Lakini tumeshatoa mikopo ya mwaka 22, 23 tumetoa kwa kutumia mfumo. Na bahati nzuri, sijui niseme, wakati mifumo inasimamishwa, mikopo inasimamishwa, tayari walikuwa wamesha watu wamejua kutumia mifumo. Tunawasaidia vipi wananchi kama maafisa maendeleo? Kwa wale wananchi, huu mfumo umewasaidia kwamba mara ya kwanza walikuwa wanafunga safari kutoka vijijini, wanakuja na madokumenti lundo kwa afisa maendeleo wakata wa wilaya. Lakini sasa hivi kila kitu kinamalizikia huko huko kama watakuwa na uwezo. Na watu wanaowasaidia mara ni hao maafisa maendeleo pamoja na wale watu wenye wataalamu wa stationery. Sisi maafisa maendeleo tunawafundisha wale wanawasaidia kuattach document, kuchapa, kuskani, kusendi, kuwafungulia email address. Hivyo ndio wanasaidiwa na watu wa stationery pamoja na maafisa maendeleo ya jamii.